Hello, naitwa REBEKA MABALA, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Oh, hallelujah.
Uimbaji wa nyimbo za Injili nimeanza mwaka jana 2016, kwa hiyo huu ni mwaka wangu wa pili.
Tena werevu kama nyoka.
Nadhani muda wangu wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ulikuwa umeshafika. Maana tunavyozidi kukua katika maisha ya Kikristo, kuna kazi mbalimbali ambazo Mungu anatoa kwa watu wake. Kwa hiyo nadhani muda wangu wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ulikuwa umeshafika. Basi muda wa Mungu ulivyofika nikaingia.
'Cause the devil's being a little shit.
Wapo wengi ndani ya nchi, nje ya nchi, wengi wanaonivutia katika uimbaji wao, kwa hiyo najifunza mengi kutoka kwa watu mbalimbali.
Mbaya tukicompromise. Wanakutana katikati, hapa katikati ni wapi?
Okay, yani kuhusiana na nafasi yangu kwenye mziki na ninavyoona competition ilivyo, mimi ninachoamini ni kwamba wote tunafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na competition au kujiweka katika nafasi ya kusema kwamba waimbaji wamekuwa wengi. Tuna assume kwamba wote, hata kama ni wengi kiasi gani, wote wanamwimbia Mungu. Kwa hiyo I'm okay with that. Hata tukiwa wengi, tukiwa wachache, so long as tunamwimbia Mungu ni sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu anavyozidi kuongezeka kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu.
Ameingia kanisa
Changamoto ni unaweza ukawa labda una sehemu unayotakiwa kwenda kwa ajili ya kufanya huduma, alafu muda unakuwa finyu. Kwa hiyo sana sana ni muda, maana unatakiwa ufanye na vitu vingine, muda unakuwa finyu saa zingine.
azunguka zunguka kama simba.
Vijana wanaoingia katika mziki wa Injili, mimi ninawashauri kwamba waingie kwa nia ya kumtumikia Mungu, wasiingie kwa nia ya kufanya mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waingie katika kuimba wimbo wa Injili, lakini kwa nia moja tu ya kumtumikia Mungu na sio kingine. Dunia nusu na kanisa nusu, wanakutana katikati. Dunia nusu na kanisa nusu, wanakutana katikati. Je, kuna Yesu wa kizazi kipya? Nauliza, nauliza.